Walitaka apigwe risasi. Mtu ambaye alimkatalia, ambaye alikuwa mkuu wa chera hiyo, alikuwa ni Mkuria anaitwa Wambura Mgini.
Iko, si ni ukweli jamani? Tunataka wale tunaita mkuje museme neno. Nyachae alisimama kutafuta president, tulipiga kura pamoja na Wakisii wote tuo tu, si ni ukweli? Mimi sitaki kufanya mengi mengi, tumeongea, Your Excellency.
Unapotembea unakumbuka ya kwamba kuna waangusha kilo. Waangusha kilo si wengine ni hawa. Otherwise
Waziri Emeritus Mzee Christopher Mogere Obure, itifaki zote zikiwa zimezingatiwa. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Daktari, ningependa nimlete mbele mzee mchungaji mstaafu Mzee Moronya.
Na mama ambaye ni mjenzi wa nyumba, wageni wetu kutoka Kuria. Yeremia 9 mstari wa 23.
Eti tumepewa PS. Ile ni nafasi ambayo Uhuru alitupatia. Ile ni kutoa pesa kwa mfuko wa kushoto unaweka mfuko wa kulia, si ndio? Kwani njito hayo kanda ndio hiyo hiyo, hadi ikapunguza mamlaka. Alafu turanga ino tuko pamoja, tuko pamoja wakati wanapewa wanabeba mali ya Wakuria. Mheshimiwa, nataka nikuambie sisi Wakuria ni nini. Unapoenda butchery, akina mama hata siku hizi wazee sisi ndio tunaemea mboga siku hizi, unaenda unakatiwa nyama kubwa inawekwa kwa kilo.
Yeremia 9 mstari wa 23.
Na president kila siku ni kulaunch hiyo barabara. Kweli sisi ni wajinga kabisa? Hapana. Project ambazo Uhuru aliweka anakuja kulaunch, anafikira tu kuona President Uhuru. Sisi.
The sixth President of the Republic of Kenya, Your Excellency the First Lady, Mheshimiwa Wamuchomba, waziri wetu wa zamani Chris, waheshimiwa wenzangu ambao wako hapa, viongozi tulioandamana nao, kulio mugango kwa ujumla, yo mugusi, eno kwa gongo, tugakerane koheo, ojode nkena gokora ndeto gonkeri, tokerani kande bantu baitu, mono murembe, lakini maimone tabu emwe, murambo kere, tobogene, atichahe kweri munyoi, magirikigire monga kunywa, nigamba tebi, mugakono, nari nyori atotebiriga, tohakikishe iga, pane tukuhika hano nyoina barambu kumureka kabisa. Tukugira nani byakulibya, nkyo kigire monga kuhabu chahe gonchera. Kwa hivyo murambo ko kumona gombuya gore, mheshimiwa neibangere, gotohari byakorea, ntorare ati binde ntore imiki. Nikote sawa? Nataka kusema maneno machache sana na ninataka kuwa mfupi. Ambao tumeandamana nao hapa wakubali pia wawe wafupi. Mheshimiwa Rais wetu mtarajiwa mpendwa Daktari, ningependa kuchukua nafasi hii ya kipekee kukushukuru kukubali kutupokea hapa kwako. Hii ndiyo mara yangu ya kwanza kuingia kwa rais mtarajiwa. Kama hajawa rais, nina imani atakuwa rais. Nina uhakika bila kusita, hawa watu wamekuja hapa na wale wameacha nyumbani. Kandidati wao kwa kiti ya urais ni nani? Ninapenda hashtag. Si mnanijua kama hashtag? Mimi ni ule mtu wa mahash Triple M. Iga hashtag yetu hapa, fomu ni wikite mumanyere. Eti hashtag ni hiyo ndiye hashtag ye.
Mheshimiwa, nimesimama hapa kwa bendera mingi tu. Mimi ni mheshimiwa wa wodi ya Tagare. Watu wangu wako hapa, walinichagua, ninawakilisha kwa chama kupitia Jubilee. Mimi pia nimesimama hapa kama coordinator wa Jubilee Migori County. Wale watu tunapenda Jubilee, eti Jubilee mbele, Jubilee ikatoka kora maboko. Iga Jubilee, hiyo ndio slogan yetu. Na candidate wetu Jubilee ni nani? Candidate wetu Jubilee ni nani? Form ni nani? Wale hawajajiandikisha kwa chama, *509#. Unapigia Mheshimiwa Matiang'i kura. Unahakikisha umejoin wapi? Jubilee. Mheshimiwa, most of the candidates tuko nao. Kiti ya MCA, isipokuwa mbunge Mheshimiwa Mwita hapa ndiye akona miaka kubwa kidogo. Hao wengine wote hata tunaona ni kijana. Most of our candidates ni vijana. Na hao vijana wamejitoa kusimama na wewe. Na tunawashukuru sana. Mheshimiwa Matiang'i ametuahidi kama chama ya kwamba yule utakayeshinda nomination yenye itakuwa fair and transparent, wewe ndio utapewa ticket. Hakuna mlango ya nyuma. Kwa hivyo jipange nyinyi, mwingie kwa chama, tutengeneze chama, tukue ndani ya serikali. Tunakubaliana? Mheshimiwa Matiang'i, nataka kusema kitu kingine hapa moja. Wamesema wewe ni dikteta na ninakubali. Lakini wewe ni dikteta wa ujinga. Hautaki ujinga karibu na wewe. Unajua wakati mheshimiwa alikuwa waziri wa elimu, si mnakumbuka kitu ilifanyika? Watu walikuwa wanapata A shule mzima. Ukweli uongo? Alipoingia hiyo A zilienda wapi? Kila mtu alianza kupata A yake ya uhakika. Mashule zetu siku hizi ni yellow. Wala hawajui Matiang'i ni nani, tumia mabasi ya shule. Ende waambie tunataka rais huyu waje. Eti tunataka rais wa yellow ni manani? Siku hizi kuna usalama wa watoto wetu. Kata si ya nani? Wakati story ilikuja kwamba TV tunatoka analog tuende digital. Mnakumbuka huo wakati? Mpaka station zingine zikafunga ma station eti hazitakuwa. Mnakumbuka nani alikuwa waziri? Kwa sababu ya udikteta yake siku hizi kila mtu anaona TV haoni. Inatusaidia haitusaidii? Vijana wangapi wamejiandika kazi hapo? Si ni wengi? Mheshimiwa, hiyo ndiyo kazi umefanya na hiyo ndio inafanya wakuite dikteta. Si ukubali. Kubali uwe dikteta, lakini dikteta wa kutoa nini? Ujinga.
Wazee, kwa sababu mmekuja nyumbani, kama tungekuwa na nafasi, wazee wengine wako hapa wa Council of Elders wengi wangetuzungumzia wote, sababu hawa wazee na viongozi wale ambao wametutangulia kama mzee wetu hapa. Wakati mimi naamini hayo na kusema tu ukweli, hivyo ndivyo mimi nataka tuendelee mbele tukiwa pamoja, tushirikiane, tushauriane. Tukiwa hapa kwa hii hema saa hii leo, tumetoka katika kaunti mbalimbali, dini mbalimbali, tabaka mbalimbali, lakini sisi sote ni Wakenya, tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, na sisi sote ni binadamu na tuko hapa na tunataka Kenya nzuri, ama namna gani? Hivyo. Kwa hivyo tumeungana hapa kwa sababu ya hayo maneno ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inaenda mbele vyema. Viongozi wetu, yale yote ambayo mmeyazungumzia, kwanza viongozi wa Kuria, mimi nataka kuhakikishia kwamba ninataka sasa, hapo ndio sasa mimi nataka kuanza mazungumzo yangu mafupi. Viongozi wa Kuria nataka msikize hivi. Mimi nataka tuanze sasa ukurasa mpya wa kujipanga sisi kama familia moja na jamii moja. Na nimewaambia na nimewahakikishia kwa hakika, na nyinyi wananchi ambao mmekuja kutoka Kuria leo muelewe. Nataka hawa viongozi wenu na sisi tukikaa hapa pamoja na viongozi wa pande hii ya Kisii na Nyamira, tutaanza kufanya mikutano tukiwa sisi sote pamoja. Tukianza kuzungumza Mambo ya hapa tunazungumza mambo kutoka hapa Borabu tunaenda mpaka Kuria East, wote mpaka chini sababu sisi zote ni wamoja. Shida yenu ni shida yetu, sababu wengi wa viongozi kutoka pande yenu, ndugu zetu wengine nimefanya kazi nao, hawa ambao mmetaja hapa. Mheshimiwa Marwa alikuwa regional commissioner wakati nilikuwa waziri wa interior. That is a very brave man, mtu ambaye anaelewa kazi. In fact, nilikuwa na hao regional commissioners wawili, huyo na Natembeya, ambao wakiwa kwa room unajua utapata proper advice kwa kazi ya kufanyika. Na wakati ule tulikuwa na shida pande ile ya pwani, mambo ile ya pwani si Kenya sijui nini. Marwa ndio tulikuwa tunazunguka naye pande ile tukisukuma hiyo maneno kuhakikisha kwamba kuna usalama wa nchi. Wengine wengi wasomi wenu, Professor Chacha, Nyaigoti Chacha na wale wengine, kuonyesha kwamba sisi sote ni familia moja. There is nothing that divides us. We are one and the same people. Na tukae pamoja tafadhali tukienda mbele. Sasa tuingie maneno ya nchi yetu ya Kenya. Vile wengi wamesema hapa, mwingine ni watu wamenijua tangu nilikuwa mtoto. Na hakuna haja, niwaambie tu ukweli ndugu zangu na dada, hakuna haja, there is no point ya kuishi maisha ya kusema uongo na kupiga piga siasa hizi. Mimi am not able to do this kind of silly things ya kuongea ongea uongo. I'm not able to do that. Hii kazi yetu kila wakati unaulizanga kila siku unawezaje kuvaa suti asubuhi kutoka kwa nyumba yako kwenda kudanganya watu. Unavaa suti kwenda kusema uongo. Tuwe tu, sababu Mungu ametupea nafasi ya kutumikia wenzetu, tutumikie wananchi kwa ukweli na tufanye vile tunaelezwa kwa Biblia na vile hata hawa wasee wametusomea. Let be honest and truthful people. Na munielewe hivi, hata ukisahau kila kitu ambayo imezungumzwa hapa leo, wananchi munielewe hivi, inapitia changamoto kubwa. We are going through a very difficult time as a country. Huu sio wakati wa kuchekacheka na kucheza. Januari hii tukifungua shule next month, free day secondary education, wazazi wataanza kulipa shilingi 9,000. Mheshimiwa Kibaki wakati alikuwa rais alianza na free primary education. By the time Uhuru amekuwa rais wetu, wale watoto wa Kibaki ambao walianza kutoka pale walikuwa wamefika high school. Mheshimiwa Kenyatta alikuwa anatusukuma usiku na mchana kuhusu infrastructure, 100% transition, tukaanzisha hii maneno ya free day secondary education. Capitation 22,000. Sasa hiyo pesa imeporwa, imeibwa, wameiba pesa, wamepora pesa ya umma. Sasa kuanzia Januari ni sasa story ya PR, uongo tu hiyo Kiswahili inazungumzwa hapo kila wakati, kuambiwa eti tunaunganisha watu, tunafanya nini, lugha ya ujeuri, lugha ya ukora ndio hiyo mnasikia inazungumzwa huko, na pesa imeporwa. Sasa wazazi wanaulizwa walipe shilingi 9,000 kwa secondary, na sisi sio mtoto mmoja tuko naye. Kama uko na watoto wawili ni 18,000, uko na watoto watatu ni 27. Mko na hizo pesa ya kulipa free day secondary education? Hakuna. Na pesa ilienda wapi? Kwa sababu tulikuwa tunalipa sisi tukiwa kwa serikali, tulikuwa tunalipa, imeenda wapi? Imeporwa. Sasa tukianza hiyo maneno, ukifikiria maneno kama hayo, alafu tuanze kusema ni kucheka cheka, tunacheka, tunaulizana maswali, sijui nani, sijui nani huyu ako huku, sijui huyu ni Mkisii, sijui huyu ni nani, tutaendelea kuingia kwa shimo na tutaendelea kupotea. Ule wizi umefanyika kwa nchi na wizi unafanyika katika nchi ya Kenya ni wizi ambao haujaonekana kwa historia ya nchi ya Kenya. Transfer of public assets, mali ya umma inawekwa kwa mikono ya watu binafsi. Ndio hayo ulisikia dada yangu alikuwa anasema kuhusu Postal Corporation. Sio privatization, ni wizi wa mchana. Hayo makampuni mengine ukiyachunguza, ni viongozi wa nchi hii wameenda nje wakashirikiana na wakora wengine pale, wakaunda makampuni, wakaanza kujifanya ni makampuni ya nje, wanakuja kupora mali ya umma hapa Kenya. So the looting that is going on ambayo mnaona hii mambo tunaambiwa kitu ya ajabu, kama wizi huu unaonekana wazi, uuzaji wa Safaricom kwa kila mtu anaona. Hivyo ndivyo nchi hii inaendeshwa na wizi. Yale ambayo yanafanyika Kule Kuria watu wanatolewa kwa mashamba yao. Wewe jiulize, na hii wananchi, tafadhali nawaomba, hii si mambo ya kucheza wakati huu. This is very serious business. Ukianza kuhamisha wananchi kutoka kwa mashamba yao, na mpango ni kuchukua hayo mashamba, kwa sababu nyinyi mnajua Wakuria, underneath that land ni minerals, ama namna gani? Sasa mnatolewa hapo kwa sababu wale ambao wanachifanya huko wanataka kuchukua hayo mashamba ni kwa sababu kuna minerals chini pale, ndio wanataka. Mambo ambayo yanafanyika pale Gwitembe is criminal. I mean, the government is actually involved in criminal activity. That's what it is. So in a way you can say this is criminal government. You are brutalizing and terrorizing your own people. Sababu individuals wanataka kuiba hiyo mali ambayo iko huko na ni mali ya wananchi. Ndio mimi nasema na nataka kusema hivi hapa leo hadharani. Hawa wa serikali, why can't they publish openly the register of all those people they have given licenses for mining and their details? Kwa sababu hizo mines si zao, ni za Wakenya, ama namna gani? Those mines belong to the people of Kenya. Hata kama inasema Ikolomani, pale Ikolomani, si hiyo mali ni ya Wakenya, sio ya mtu binafsi, ama namna gani? Kama ni mali ya Wakenya, what law stops us from publishing ni nani amepewa license kufanya mining hapo? Who are the directors? Kwao ni wapi? Address yao ni gani? Details zao ni gani? Taxation yao wanalipa ushuru wapi? Kwa sababu some of these counties in this country, if you followed the utilization of public resources properly in some of these counties, hata tungeweza kuzungumza hii mambo tunazungumza hapa, kwa sababu how much is Migori County and therefore Wakuria wanapata kutoka kwa hiyo mining, na ni nani amepewa license? Kwa sababu hiyo nyinyi hamukujipeleka pale Kuria, ni Mungu aliwaumba akawaweka huko, ama namna gani? Na mkapata hiyo rasilimali iko huko, sawa sawa. Sasa mbona mtu asiwaambie yule mtu ambaye anakuja kuchimba hapa ni fulani wa fulani, kampuni yake inaitwa fulani wa fulani, address yake ndio hii, analipa kodi namna hii, ile inaenda kwa Migori County ni hii, alafu ikuje sasa hapo Gwitembe ijenge shule na hospitali, sababu ni mali yenu, ama namna gani? Mimi I try to be restrained in most cases, sababu nimekuwa kwa serikali, naelewa mambo ya usalama vile iko and the necessity of stability. Lakini nawaambia hawa kwa serikali kila wakati, na hata leo nataka kuambia hivi, there is a limit. Unaanza kusukuma watu mpaka kiasi fulani ama kiwango fulani, kutafika wakati hata wewe mwenyewe utashangaa hao watu na hawa wa serikali hawa. Hii mambo ambayo inafanyika pale, hii mambo inafanyika pale Gwitembe na kule kwingine, hii ujeuri, ukora unaendelea namna hii. They are laying the ground for a very serious crisis in the country, na itakuja. Nyinyi mkae tayari, we will all resist. Tusikubali maneno kama haya. Hii nchi itahitaji kukombolewa tena vile wazee wetu walipigania uhuru, ama namna gani? Niko kati ya mzungu yule ambaye alikuja hapa akafukuza watu wetu akanyakua mashamba, na hawa wa serikali ambao wanafukuza watu wetu kutoka Gwitembe wanakuja kuchukua mashamba. Iko tofauti? Hakuna tofauti. Sasa hawa ni kama wale wazungu weusi, colonialist, na kama itabidi we resist them that way, tutaenda hapo, lakini waelewe kwanza, tunataka kufuata sheria, na sheria ni kuanza kusema if they don't want to make it public, si wapeleke bunge, because parliament is wama namna gani? Wapeleke bunge. They go before the committees of the house. Waambie parliament, in this committee of the house, wajumbe wako hapa, mheshimiwa wa Mshomba wako hapa, waeleze wabunge, let government table in parliament the record of who is mining where. Waambie wajumbe wa Kenya National Assembly, sababu ndio wanawakilisha Wakenya. Wapeleke report to the National Assembly, waseme ni nani who is involved in mining in Ikolomani, who is evicting people in Gwitembe. Hivyo ndivyo nchi inaendeshwa. All this madness that you see going on, watu wanajifanya hapa eti sasa sisi ndio tuna export gold, na ukora huo wote unajulikana, hiyo wizi yote inajulikana inatoka kutoka wapi. You might be smiling and thinking kwamba unafaulu leo, lakini huwezi kuendelea namna hii milele. Na mimi nataka kusema hivi, hata jana tuliongea tukiwa pamoja viongozi wa upinzani, tutawaandikia serikali zingine zote barua, waambie watu wao wa private sector waelewe hivi: anybody engaging in some of these contracts with the government aelewe kwamba serikali zitakazokuja mbeleni will not honor this contract, na ikiwezekana sisi tutaresist this contract. Hatuwezi. Kama mimi ninataka kuambia wazi hapa, mimi ni mtoto wenu hapa nyumbani, mnanijua. Me, if I was the president, if you elected me president, I will not, I will cancel this nonsense, all of it. Yeah. Warudishe wote na wataenda. Why won't they go? Wataenda. Yeah, wataenda. Because huwezi kufanya watu kama slaves in their own country. Ama namna gani? Hapana. Kama unataka kwenda huko Kuria Gwitembe uanze kuchimba huko madini, enda pale ukae chini na viongozi wa huko. Wafanya slaves, squatters in their own country. Alafu unataka wewe tukuite muungwana. Unawezaje kuwa muungwana? Tafadhali wananchi, ninawaomba, ile vita tuko nayo sasa ni ya kurekebisha nchi yetu. Watu wengi, kwanza mimi ni one of those who have been almost pushed and dragged to public service kuja kutafuta kura, na mimi ni kazi nataka kufanya. I am not looking for a job to pay me a salary. Mimi kazi nimewacha kazi World Bank, mahali nalipwa dollars. Kama ni mshahara ningestiki huko. Mimi nimekuja kufix hii ushenzi mnaona inaendelea. Tuanze kwanza na hiyo plan, tuanze kwanza na kucancel hizi agreement zote zimesainiwa hapa na ukora, turudishe mali ya Wakenya. Na wananchi mkituunga mkono, mimi ninawaahidi, and you know we will not have these things going on like this. Mtu hawezi kuja eti akae hapa aanze kujifanya alete polisi, aanze kujifanya eti anachimba, anachukua shamba ya watu wengine, kusumbua watu namna. There are even UN standards for eviction if you are right to evict people. They are very clear. The lawyers here, kina Kibiriti will tell you, there are standards on how you are supposed to evict people. Sasa kwa wazi, welcome. Tutafanya nomination ambayo ni free and fair. Lakini we will be prepared for one thing. I will manage that Jubilee the way I manage the exams. It will be absolutely transparent. Yule ambaye atapata tikiti ni yule ambaye anastahili kupata tikiti. Kwa sababu in any case hata sisi ni wajinga wa aina gani tupee mtu tikiti ambaye anaenda kushindwa kura? Tunataka hizo viti. So sasa tutajipanga tuende pale tuhakikishe kwamba yule mtu ambaye hakika anapendwa na watu wako popular ndio anapewa tikiti ya chama yetu, ili tuende kukutana na hao wengine huko kwa debe. Kwa hivyo sasa hata hapa kwetu Nyamira na Kisii na nyinyi Kuria tumeongea, hata hawa mandugu zetu tumekubaliana. Ni demokrasia ndio, lakini mimi ningependelea na ninawaomba kwa unyenyekevu tafadhali. Najua tukienda kucheza mpira si tunavaanga uniform ya timu. Sasa kama unataka tucheze, unasema mimi ni kapteni yako, unaweza kuwa nivae timu ya Arsenal na wewe uvae ya Manchester na timu moja. Sasa Nyange ni rafiki yangu sana huyu, ninampenda sana huyu. Ananielewa hivyo vile nasema. Akirudi nyumbani mtafanya maombi hivi na mambo kama hayo. Alafu sasa si tuwe timu moja, tuvae uniform moja. Hata kutoka hapo mimi nawaomba Wale wenzangu ambao wako hapa kutoka Nyamira, mnajua sisi tuko Jubilee, tuliingia Jubilee. Sasa tukifika uchaguzi, sitaki uniambie eti nipige mpira, ikifika kwa MCA nipige sijui na nani. Kwa MP nikae nikitoa uniform kila saa. Nataka sasa nikiamka asubuhi kutoka kwa nyumba, mama akinipanga, ananipanga na uniform moja. Ninaenda hapo nikicheza kwa MCA ni hiyo uniform, nikicheza kwa women rep ni hiyo uniform, nikicheza kwa MP ni hiyo uniform, nikicheza kwa senator ndio hiyo, nikicheza kwa governor ni hiyo, nikicheza kwa rais ni hiyo. Ama namna gani? Tuendelee namna hiyo. Sitaki kuwa eti nikifika sasa tunacheza mchezo ya MCA nibadilishe uniform tena nivae ingine ili nionekane niko bana. Na kwanza hata naambianga watu kwa kidesturi ya kwetu, ukiwa kwanza mwanaume wa Seventh Day Adventist, there's only one person who's allowed to see you change clothes. Na huyu ni mama. Sasa ukiniambia nianze kuchange uniform kila wakati, sasa itamaanisha nianze kumsumbua anifuate niende kuchange mahali na change. Sasa nataka nikichange asubuhi saa ile na change navaa ile navaa ya Jubilee mpaka tuonane jio. Ama nasema uongo jamani? Si namna hiyo. Pembelezeni wenzetu pia tukae namna hiyo. Hapa mtaona hivi karibuni tuanza kufungua maofisi ya Jubilee namna hiyo. Nikimalizia mwisho, kwa umoja. Our country is going through a difficult time, but do not lose hope. Msipoteze imani. I have hope. Mimi nawahakikishia majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tukipata nafasi hii, najua ni wakati niliingia pale kwa Ministry of Education, nilienda kwa mashule. Siku moja nilikuwa I think Pangani Girls, kapea mtoto watoto, nilikuwa napea watoto nafasi waniulize maswali. Mtoto mmoja mdogo msichana, I think form 3, kakuja mbele kaniambia, "Waziri, sisi tukisoma hapa kila mtu anapanga ile course unataka kufanya, nataka kuwa medicine, uende kuwa wakili and so on. Lakini sasa mtihani inaibiwa, watu wanapata ma A's kwa sababu the places are limited, hata ile course unataka upati. Will you assure us?" There are very few times in my life I have gotten that emotional. Our children were challenging us because of the things we were doing. Nikamwambia, by the grace of God, I will throw everything in my life to this, to ensure that we are fair, we are straightforward and we do good for the country. Na nyinyi nataka kuhakikishia kwa imani hiyo hiyo na kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mimi natafuta hii nafasi na nikipata, taona ile kufanya kazi hamjaona Injili. Kupanga mambo ya ukweli ifanyike. Tuko na pesa za kutosha mimi kurudisha free primary education and free day secondary education. Hii imetangazwa nao. Tuko na nia ya kuangazia upya hii mambo ya universal healthcare. Hii kitu ya SHA haifanyi kazi. Ama ni uongo tunasema? Inafanya kazi kwenu Kuria? Hii hawa watu mimi nawashangaa sana. Na ukiwaambia wanasema ni fitina. Sasa tunawaambia kila wakati, ulizeni wananchi. Kama mnafikiri sisi viongozi wa upinzani tunawadanganya, ongea na wananchi. Na keep asking myself.